Kumbuka ibada ya Pasaka ni kila mwaka, na neno la Pasaka lina mafundisho mengi. Hatuwezi kuyamaliza yote kwenye ibada moja, lakini tunaona mada tunazoweza kutembea nazo kwa mwaka huu. Basi nitawakaribisha, mahubiri haya yatakuwa kwenye grupu la WhatsApp la kanisa, kiweza kupata wale wasimamizi TEHAMA, basi utaweza kuya access huko. Kwa hiyo unaweza kufuatana pamoja nami kwa sasa na baadaye ukaweza kuyafikia kwa njia ya WhatsApp. Na matokeo ya kifo cha Yesu pale msalabani, tumepitia mambo mawili mpaka jana. Kwa nini Yesu alikuwa pale msalabani? Lengo lilikuwa ni nini mpaka afe pale msalabani? Kama mnavyojua, juma zima, the Passion Week, ile juma zima la mahangaiko, anahangaishwa, anapelekwa kwa Pilato, mwingine anamkana na wengine hawaamini kama kweli atakufa. Lakini Yesu lengo lake alijua kwamba anakuja kufanya nini. Alipozaliwa alisema kilichomleta, nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo yeye alijua lengo lililomleta, ingawa baadhi ya wanafunzi wake na wengine hawakuamini kwamba mfalme Yesu aliyeponya wagonjwa, Yesu aliyerudisha uhai kwa watu waliokuwa wamepoteza uhai akawarejeshea. Tunakumbuka mtu aliyerejeshewa sikio lake limekatwa akalirudisha, halafu asikie mtu huyo anakwenda kufa. Kwao ilikuwa kama ni TV ni chenga, si ndio? Hawapati picha. Yaani inawezekana kabisa? Hapana. Na Yesu akawa anazungumza kwa misamiati na wao hawakuelewa. Anawaambia hekalu hili livunjeni na nitalijenga kwa siku ngapi? Tatu. Bado hawakuelewa, maana wao walijua na walitaka kumweka awe ni mfalme. Sasa kwamba awe ni mfalme wao, muda haujafika. Muda wake ukifika, falme zote zitatiishwa, falme zote zitatiishwa, atakuwa ni mtawala mmoja. Kwa sasa kuna tawala nyingi zipo, lakini muda ukifika atatawala mmoja tu, yeye Yesu Kristo aliyefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia ya msalaba ilikuwa ni njia ngumu kwake, na yeye alijua, lakini alisema mapenzi ya Mungu yafanyeje? Yatimizwe. Na ndiyo sababu akina Yuda wakachukua rushwa, si ndio? Mkinipa vipande vya fedha, alijua tu kwamba Bwana Yesu hawatamuweza, si ndio? Fedha itaingia mfukoni, na alivyo Bwana Yesu alivyo kabisa hawataweza. Sasa alipoona kweli ameshikwa, hivi kweli serious eh? Akazirudisha hela, nani azipokee sasa? Na wao wakasema hizi hela za damu bwana. Akaja akazitupa pale, na wao wakasema haziwezi kuingia hekaluni hizi, wakazifanyia matumizi mengine. Akajua kumbe ilikuwa serious kiasi hiki. Lakini bado tunaona hata Petro naye hakuamini, anamwambia Bwana hayatatokea, anamwambia mimi naenda, nitauawa, nitatiwa chini ya wafalme hawa. Akamwambia haitakuwa hivyo, na akamwambia naenda nyuma yangu nani? Shetani. Maana lengo lililomleta lazima alitimize. Alikuja afe msalabani, alikuwa na lengo, alikuwa na ajenda, alikuwa na kusudi. Msemo wa sasa, alikuwa na jambo lake. Nadhani nikisema hivyo tunaeleweka vizuri sana, si ndio? Alikuwa na jambo lake, ingawaje wengine hawakumuelewa. Alikuwa na jambo lake.
Na jambo hilo matokeo yake ni kwamba alete upatanisho. Ilikuwa lazima afe msalabani atupatanishe sisi na Mungu. Nadhani tunajua sisi ni watu. Aliingia hekaluni na kutoa na kutengeneza upatanisho kwa ajili ya dhambi, makosa ambayo yeye binafsi ameyatenda na dhambi ambazo kundi zima limelitenda. Kwa hiyo mtu binafsi hakuweza kusogea mbele za Bwana, waliwakilishwa tu na mtu mmoja ambaye ni kuhani. Hekalu lilikuwa lina vyumba ndani. Chumba mojawapo ni sehemu ya imeandikwa ya chumba kitakatifu, lakini ndani mahali patakatifu pa watakatifu ndimo kuliko kuwa kule na lile sanduku la agano unalikuta huko, na makerubi yalikuwa hapo. Kwa hiyo kuhani aliingia sasa katika hicho chumba maalum ambacho juzi tulijifunza kwamba watoto wa Haruni waliingia bila kutimiza yale masharti, wakauawa wote wawili, Nadabu na mwenzake. Hawakuwa wamejitakasa, wakaingia kimazoea, wakafa. Na Bwana akatoa maelekezo. Kwa hiyo kila aliyeingia alipaswa avae mavazi rasmi na ajitakase. Kwa hiyo kuhani aliingia na mnyama wake na damu yake, ajitakase yeye mwenyewe na familia yake. Kwa hiyo kulikuwa kuna pazia hapo, akipita kwenye hilo pazia basi anaingia hali pale, anatoa sadaka yake, dhabihu yake. Akimaliza kwa ajili yake, anafanya sasa na kwa ajili ya kundi lake zima, anawawakilisha. Tukajifunza kwamba alikuwa anaenda na mbuzi wangapi? Wawili, mbuzi wawili. Mbuzi mmoja anachinjwa, ile damu ya yule mbuzi mmoja ndio inatumika pale kwa ajili ya patanisho, ile damu ya yule mbuzi. Lakini yule mbuzi wa pili yeye hakuchinjwa, yeye aliweka tu mikono juu yake na kusema toba yale madhambi yote, na alimwacha yule mbuzi aende jangwani. Kwa hiyo kule kwenda kwake ndiko kuchukua zile dhambi za kundi na kuziondosha mahali pale. Sasa kazi iliendelea, upatanisho uliendelea miaka na miaka mpaka alipoingia kipindi cha Agano Jipya, Yesu alipokufa pale msalabani, tuliposoma ile Mathayo ile sura 27, sivyo? Na kuendelea saa 9 pale, maana hii siku ya Ijumaa tulianza hapa ibada saa 6 mpaka saa 9. Maana yake ilikuwa ni yale masaa ambayo Yesu alikuwa msalabani, giza kuu ikawa pale, maneno saba akayasema msalabani, na baadaye tunasoma ile 27 mstari wa 51, pazia la hekalu likafanyaje? Likapasuka katikati. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ishara sasa ya kwamba si kuhani peke yake anayeweza kwenda mbele za Bwana. Kila mtu sasa ni ruksa. Kila Mkristo anaweza akapeleka sala zake mbele za Bwana. Hahitaji mwakilishi, hahitaji tena kuhani kwamba aende na sio na damu ya mifugo. Haikuwa hivyo tena. Maana Waebrania sura ya 10 mstari wa 4 inasema damu ya wanyama haikutosha kuondosha kabisa makosa, bali damu ya Yesu peke yake. Na ile Yohana sura ya 1 mstari wa 29 inasema mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kazi ya Yesu pale msalabani ilifanya kazi zote mbili za wale mifugo, wale mbuzi. Damu yake ikatumika na akaichukua dhambi yetu, na sisi tukawa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukawa tumepatanishwa, na tunapokuwa tunaungana Mungu wetu tunakuwa tunazungumza naye. Kwa hiyo upatanisho kwetu Unatutaka tuwe ni watu wa sala, kwa sababu tunaweza kumuaccess Mungu, tunaweza kwenda mbele za Mungu wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposikia upatanisho ni kwamba sasa tunaweza kwenda mbele za Mungu wakati wowote. Tukamwomba sali kama nilivyosema, Biblia, tunavyotenga hata mapato yetu kwa ajili ya kununua vitu vinavyotujenga zaidi kiroho. Niombe niache nafasi ya kufikiri kidogo hapo. Kila mmoja tu atafakari, kila mmoja afikiri, maana kila mmoja anajua, na maandiko matakatifu yanatujulisha mwisho wa miili yetu na roho zetu jinsi ambavyo zitakuwa kumrudia Muumba wake, na ukilinganisha sasa na uwekezaji tunaoufanya, maana hata maisha hapa ni ya nini? Ni ya muda. Sasa tusiende kwenye, tuseme kuvuka mipaka tukasema kwa sababu ni wa muda sasa tujiachilie tuishi vibaya vibaya. Hiyo sio maana yake. Wapo walioenda kwa kiwango hicho, si kusudi la Bwana kufanya hivyo, lakini maana yake kwamba tunapoujali mwili tusisahau roho zaidi, roho ambayo inatufanya mahusiano yake na Mungu wetu, roho ambayo inahitaji sala, roho zetu zinahitaji ibada, roho zetu zinahitaji kulisoma neno. Ni mara ngapi tunapata muda wa kutenga kusoma neno? Maana hapo ndipo tunajua habari za Bwana. Mambo ya rohoni anayajua mtu wa rohoni. Kifo kinatuonyesha wazi mwisho wa kila kitu, kwamba hata haya maisha yana nini? Yana mwisho. Na yakifika mwisho tunakuwa sasa uso kwa uso na Mungu wetu, uso kwa uso na Mungu wetu. Mwingine akaimba ule wimbo unaosema, siku nyingi nilizitupa, zingerudi siku zile, ningempa Mwokozi wangu, ningemtumikia, nisimame mbele ya Mungu, sina kitu cha kumpa, ila hata na tunda moja. Je, nisimame hivyo? Baadhi ya teknolojia huwa tuna rewind, si ndio? Kuna baadhi ya teknolojia kwa tukasema hebu rewind, lakini maisha ya Kigota hakuna kufanyaje? Hakuna kurewind. Kama gari umepaki unaweka reverse, maisha yakifika mwisho huwezi. Ndio yule tajiri akamwambia, sasa utume mtu huko aende akawaambie ndugu zangu, ametengwa kabisa, akawaambie ndugu zangu, mahali hapa nilipo nachoka. Akaambiwa kwamba hata mtu akitoka huko akienda huko, hivi kweli, hii ni swali gumu kidogo. Hivi watu, mtu aliyekufa arudi sasa, yote ambayo tutaamini? Kuna watakaosema hamna bwana, huyu hakufa, alikuwa ameenda tu labda Zanzibar, alikuwa tu kijiweni tu anatuzugazuga tu bwana huyu, hamna kabisa kuamini. Kwa hiyo akaambiwa hata akitoka mtu akaenda huko, waache wasikilize walioko huko.
Asipowasikiliza hao, chake kimeisha. Kwa hiyo tuna muda, na mbaya zaidi, muda aliotupa Bwana hatufahamu, ni fumbo lake, lakini nasema tutakuwa mbele zake. Na hii inatukumbusha sasa kufanya maandalizi yetu tunapofika mbele za Bwana, investment zetu. Na Yesu akakumbusha, wekeni hazina zenu, wekeni hazina zenu mbinguni, mahali ambapo kutu wala. Sasa hii haisemi tusiwekeze hapo, maana maisha yana mahitaji yake, ila hatuwezi kuyategemea tukaweka maisha yetu hapo. Hiyo ndio tofauti hiyo. Kama Mtume Paulo alivyomwandikia Timotheo, anasema waambie matajiri wa ulimwengu huu wasiutumainie, wamtumaini nani? Mungu. Mungu ametupa tuvitumie kwa furaha, lakini hatuwezi kuvitegemea maisha yetu yakawa hapo. Tukikosa hivi sasa, basi maisha yamefika mwisho. Hapana. Hivyo vipo Bwana ametupa na lazima tuvitumie. Tunapoishi katika dunia hii tuishi vizuri kadri Mungu anavyotubariki, lakini tujue kuna uwekezaji wa hapo mbele ambapo tutakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotumika tunawekeza, tunapotoa tunawekeza. Mahali uwekezaji huo tutaukuta huko, kuwekeza katika ulimwengu wa roho, miili yetu na roho zetu. Miili yetu tunaona hatima yake na ni midhaifu, dhambi inapita hapo, lakini roho inahitaji kuzijali katika ibada, kuwa na kiu ya ibada, kuwa na kiu ya neno, kuwa na kiu ya maombi. Vyote hivi si rahisi. Mwingine akiingia kwenye maombi mpaka analala kabisa, naanza kukoroma kabisa, ameishia wapi? Au ni mara ngapi umepata hamu ya kusema leo ninasoma neno? Maana dunia, maana hivi vyote, dunia hii ina vitu vyake. Maana kuna vitu vingine ambavyo vinashindwa kukupa hamu. Kuna vyakula ukila vinakushindwa kukupa hamu ya kula chakula. Si vyakula vyote ni healthy, ni afya kweli. Mungu atusaidie tuwe na hii tafakari. Tuwe na hii tafakari, tuende na wazo hili na jambo hili. Kati roho iliyoko ndani yangu naihudumia vipi? Na itendea haki vipi ukilinganisha na mwili nilio nao na mahitaji ya